Sasa cameraman, kuja unisaidie. Chisaka. Ati, Chisaka. Chisaka. Chisaka, Eric nisaidie.
Lakini usikufe moyo, kwa kuwa nimekuja nikuambie pahali hiyo antidote iko. Naona mwili wa Chisaka imeanza kujigeuza.
Imeanza kujigeuza?
Ndiyo.
Ah.
Hebu enda uangalie.
Cameraman kuja. Kai. Yellow.
Ukipoteza muda
Mwili wake ni moto.
ataanza kutokana ngozi. Sitafurahia Chisaka akufe kwa kuwa amesaidia Eric na hata mimi. Raf,
Ndio.
ngozi yake ikianza kutoka na hata wewe utakuwa hatarini.
Aje Mtume Azizi.
Utashikwa na hiyo virusi.
Hii ni kawaida.
Ha?
Dawa ishaanza kuingia kwa mwili.
Ah.
Hiyo ni kawaida. Ni dakika kidogo tu.
Daktari, si ati unamuua.
Hawezi kufa. Unajua hiyo sumu ilikuwa ishasambaa kwa mwili sana. So unasikiaje? Tumweke akae, tumweke akae.
Chisaka. Chisaka. Uko sawa sasa? Hmm? Man.
Sasa.
Ay, ay. Guys, tumefika sehemu yenye tulikuwa tunakuja na hapa penye nimeletwa. Okay, jamaa mwenye alituleta manzee huku ni ndani ndani kijijini, hata sijui nitasema aje. Yaani place yenye hakuna watu, yaani kijijini kabisa. So nimefika na nangoja tu instruction ya Mtume Azizi chenye ataniambia. Alituambia sehemu fulani hapo kuna sign tutaona. Sasa hapo ndo niko nimetulia hapo ndo na Chisaka ako hapa. Guys, wenye walikuwa wanauliza Chisaka mbona nimefunga Chisaka na kitambaa ya white. Mtume Azizi aliniambia nimfunge hivi manake vile ameanza kuturn hiyo ni isi spread, alafu kuna hewa mbaya inaweza pia ikimuingia inachangia mwili wake pia kuchange yote at once. So tumechoka, tulianza safari jana ndio tumefika. Angalau manze tuweke kwa maombi kijana wetu aweze kupona, manake saa hizi hakuna lingine tu, yani kuweka tu Mungu mbele aweze kutusaidia tuweze kuona tena kijana wetu. Hajafa, ako hai, lakini anaumia. Chisaka is in pain yani kabisa, kwa sababu hata tukiwa barabarani ilikuwa ni tu kulia tu from Mtindwi mpaka hapa penye tumefika, kulia tu, kulia tu, kulia tu kwa gari. So sasa ni Mungu tu ametusaidia tumeweza kufika huku. Na unaweza imagine kama mimi ndo nimechoka hivi, sasa yeye amechoka kiasi gani? Ni Mungu amponye aweze kurudi Chisaka mwenye tunajua, kwa sababu alijitolea. Chisaka. Kabla Mtume Azizi aje, acha tufungue kwa maombi. Mungu Baba, Mungu Roho Mtakatifu, nakuja mbele yako siku ya leo.
Tunasema ni asante Baba kwa kutulinda njiani tulipoanza safari hadi sasa tumefika, Mungu wetu. Shukrani na utukufu ni kwako Jehova Jireh. Tazama kijana wako hapa anaumia, Mungu wetu. Ali risk life yake ili kuokoa kijana anayeitwa Eric na mtume wetu Aziz. Na sasa maisha yake iko hali mbaya, Jehova Jireh. Weza kumuonekania, mpe nguvu, mponye Jehova, asiathirike Mungu wetu. Manake tunamtegemea yeye, yeye ndiye ananisaidia kwa kila jambo. Na siwezi kufanya kazi nikiwa peke yangu Jehova. Mpe nguvu, tuma malaika wako kutoka mbinguni waweze kumponya. Shikilia huyo daktari atakayemdunga shindano na hiyo dawa atakayopewa, Mungu wetu, aweze kumponya kwa haraka Jehova, aweze kupata nguvu na aweze kurudi Mungu wetu. Linda pia Mtume Azizi penye alipo, mpe nguvu, mpe uwezo. Linda Eric pia mpe nguvu, waweze kupigana na Bi Sultana, waweze kushinda hii vita. Mungu Baba, Chisaka atakapopona, utukufu itakuwa kwako Jehova Jireh, na tutakushukuru Mungu wetu. Katika jina la Yesu Kristo naomba nikiamini. Amen. So guys, mimi hapa niko. My cameraman, I will not afraid to say this. My cameraman ameanza, not my cameraman, this, okay, our cameraman alianza kunisumbua since huko Mtindwi. Ilikuwa ni usiku wakati tunaenda kutafuta gari. Jamaa alikimbia, alitoroka alipoona Chisaka anatani yellow, aliposikia Mtume Azizi anasema sijui hiyo akishatani yellow ngozi itatokana, alafu tupate hiyo ugonjwa sisi pia. Cameraman aliniacha, akaamua kukimbia. You can imagine that. So mimi nimebaki na Chisaka peke yangu. I have to, lazima nitoke nikatafute gari. Tena lazima pia nimtafute huyo cameraman pia. So ilikuwa tough. Yenye nimechoka, si rahisi. Nilimtafuta nikampata. Na cameraman usiende mbali, usitoroke tafadhali. Chisaka atapona. Hata kama tumekuja naye huku, ako na wasiwasi hapo penye yako, ako na wasiwasi, anaweza timua mbio anytime. So cameraman usiogope, tuko na yeye. Tukae tu hapa tukingoja Mtume Aziz atupe way forward, kama ni hapa ama tunafaa kusonga mbele. Na unisaidie kubeba Chisaka juu mimi saa hizi nimechoka, hatujakula chochote.
Raf.
Nimesikia vitu zangu ama nimesikia nini?
Raf.
Mtume Aziz?
Ndio.
Oh, asante kwa kuja. Tulikuwa tunakusubiri wewe.
Usijiulize kwa nini siwezi tokea hapa.
Mtume Aziz, mbona hutokei na umetuambia utakuja?
Sitaki kuhatarisha maisha ya huyo daktari.
Ah,
Unavyojua Bi Sultana alimpea Eric kinywaji kingine.
Ndio, nakumbuka ukiniambia hivyo.
Nikitokea hapa wanaweza kuwa na uwezekano wa kujua mahali huyo daktari yako kupitia hiyo kinywaji.
Oh. Nimekupata sasa Mtume Aziz. Lakini Mtume Aziz, ulikuwa umesema hii maeneo umeizingira.
Ndiyo, nimeizingira.
Na niko na swali Mtume Aziz. Kwa nini? Kwani huyo daktari anaishi kwa msitu na mbona sitokee saa hizi? Chisaka naumia.
Sitaki angamie, ndio maana nilimleta huku.
Ako wapi? Ako wapi huyo daktari? Maanake afanye haraka haraka, Chisaka naumia. Afanye haraka haraka. Mimi hata sijui penye
Acha kukaribu na yeye sana.
Ha? Kwani haonekani? Kwani ni giza? Mimi mwenyewe
Ako tu hapo nyuma yako.
Nyuma yangu?
Ndio.
Kwani ni manyasi ama? Chisaka. Chisaka. Guys, mimi hata viatu zangu hata sijui penye niliacha.
Chisaka. Chisaka.
Jambo.
Daktari. Ni wewe?
Ni mimi. Nileta mgonjwa.
Ni huyu.
Huyu.
Umejua chenye namfanyikia?
Yeah, nishaona. Kwanza huyu amebaki tu masaa kidogo tu sana bana. Mumefanya haraka kukuja bana. So wacha tumdunge shindano ya kwanza ndo tupunguze hiyo sumu and then tuone vile mambo itakuwa sasa.
Okay.
Na sasa unajua sasa vile naona hali yake si mzuri bana. Hata wewe unafaa sasa ukuwe ukimwombea tu. Sasa sioni kama hali yake ilikuwa mzuri sana.
Sasa daktari, lakini atapona?
Yes. Atapona tu.
Daktari, naomba.
Unajua hata dawa yenye niko nayo ni hiyo tu yenye ilikuwa imebaki. Hata mko tu na bahati.
Daktari, iko wapi hiyo dawa yenye unasema hii ndio ilibaki?
Dawa ni hii tu, hii peke yake, hakuna ingine.
Oh. Hii ndio ulikuwa unatengenezea akina Bi Sultana?
Ni hii tu. Bi Sultana, yeah. So nataka tu tusipoteze wakati juu naona hali yake si mzuri. Wacha nimdunge, we pia unaweza kaa ukimwombea bana. Juu sioni kama hali yake ni mzuri, but wacha nimshughulikie. Ushafika kwa daktari?
Asante, asante. Nitafurahia.
Ah, atakuwa sawa.
Nitafurahia. My God. Na hii mwili yake vile imeanza kubadilika itakuwa sawa?
Hii ndo dawa itamsaidia.
Yeah. Cameraman, nasikia. Kitu tuombe Mungu wetu. Oi, Chisaka. Mungu wetu weza kwa kijana wako Mungu Baba. Nasema ni asante Mungu wetu, maanake umeleta daktari wako aweze kumponya Jehova, aweze kumpea nguvu, aweze kuonekana Chisaka wetu wa kawaida Jehova, aweze kupata nguvu tena, aweze kuongea, turudi kwa mission pamoja, tuweze kufight na hao wachawi Mungu wetu. Kama Jehova.
Saka. Hiyo ni kawaida.
Ha?
Dawa ishaanza kuingia kwa mwili.
Ah.
Hiyo ni kawaida. Ni dakika kidogo tu.
Daktari, si ati unamuua.
Hawezi kufa. Unajua hiyo sumu ilikuwa ishasambaa kwa mwili sana. So ndo maana inaleta hiyo.
Daktari. Uko sure?
Hawezi kufa.
Daktari, haumui?
Hawezi.
Ai.
Si hata ukimguza utasikia at least mwili imeanza kurudi.
Daktari, hapana. Mwili yake imeanza kuwa kurudi normal.
Si ya joto imeanza kuingia kidogo juu hiyo sumu ndio ilikuwa imeingia sana.
Na mkono wake alikuwa ameanza kutana.
Utaona mwili imeanza kurudi kawaida.
Wewe guy, cameraman. Hai.
Hii dawa ni mzuri. Sasa itabidi unajua mwili lazima ingiane na dawa kwanza.
Sasa daktari, hii itachukua muda gani sasa hii?
Ni masaa kichache tu.
Sasa ataamka.
Ataamka, but unajua sasa juu hiyo sumu ilikuwa imeingia kwa mwili, hawezi kuwa na hiyo nguvu ya kutembea. So kuna zile madawa nitakuletea, at least utakuwa unachemsha nayo maji umpe nayo akikunywa, ndio hiyo nguvu ya mwili irejee.
Asante sana.
So wacha nikuletee hizo madawa and then utakuwa unachemsha nayo maji ukimpea asubuhi saa 6 na hiyo jioni sasa.
Sawa, sawa.
Haya.
Sawa daktari. Chisaka. Cameraman, wewe unataka tu kutoroka tu lolote. Asante Jehova. Chisaka. Chisaka. Unajua mkono mwili imeanza kurudi sawa, unaona? Huku ilikuwa ni yellow. Hadi miguu. Sijui kama miguu pia imerudi sawa.
Sasa kaka, unaona hii utakuwa unakata tu kidogo tu. And then hii utachemsha mara moja na hiyo, then uweke kwa chupa. Sasa itakuwa ni unachemsha tu. Ikifika ni asubuhi unachemsha, unampea na kunywa.
Nampea na kunywa.
Ndio hiyo sasa itarejesha hiyo nguvu ya mwili.
Na hii pia.
Na hiyo pamoja uchemshe tu pamoja, and then ikifika asubuhi chemsha tu kidogo, ikuwe warm kidogo, then umpee akunywe. Na mwili itarudi tu kawaida, usijali bana. Umefika masaa mzuri bana.
Sawa. Oh.
Hata mko na bahati bana.
Ameanza kurudi sawa.
Atakuwa sawa. Hii nakwambia atakuwa sawa.
Sasa hapa ataamka tu, nimpe muda kidogo hapa ataamka.
Kidogo tu, and then hiyo dawa ikishaingia kwa mwili, itoe hiyo sumu, and then ataamka tu. Hata utaona macho yake itarudi tu kawaida.
Wacha ningoje. Hapa unajua siwezi toka hapa. Manake nasikia hapa kwako at least kumezingirwa, kuko sawa.
Hapa sioni kama kuna hatari yoyote. Tumpe tu dakika kidogo, tunajua atakuwa sawa tu.
Okay. Daktari asante. Mungu akubariki.
Hiyo ndo kazi yetu.
Bro.
Haya, ndo huyo.
Chisaka. Chisaka. Chisaka.
Kaka, na unasikiaje? Unasikiaje? Tumweke akae, tumweke akae.
Chisaka. Chisaka. Uko sawa sasa? Man.
Kaka,
Unaweza guza macho?
unaona? Unaona? Hii ni ngapi? Hii ni ngapi? Ngapi hiyo?
Ngapi? Oh.
Basi nimekuambia kuamka atamka. Unajua sasa bado ni ile ile sumu imeingia kwa mwili, bado inamchanganya kidogo.
Sasa hiyo dawa inapigana na hiyo sumu.
Itatoa kabisa.
Chisaka, hebu ongea. Unajihisi aje saa hizi? Uko njaa?
Ataongea.
Uko njaa? Huyu ako sawa. Uko njaa? Uko njaa.
Amekaa bila kukula.
Hey, daktari, sisi hatujakula tangu tuanze hii kitu. Tangu tuanze kupambana huko kwa hiyo msitu, hatujakula mpaka tumefika hapa.
But at least hata kama umepambana, si umefika, amesaidiwa, so nadhani hata kukula mtakula sasa.
Mimi nashukuru. Kama Chisaka saa hizi anaweza tingisha hadi kichwa hivi, kumaanisha ataongea.
Huwa ataongea. Ni masaa kidogo tu.
Chisaka, sema hi. Sema hi. Manze ulikuwa unaenda.
Ni vizuri umefika.
Chisaka. Daktari, hiyo dawa yenye umemdunga.
Yeah.
Hakuna vile mimi naweza chukua nikadunga nikaendelea kumdunga ama hiyo imetosha tu, hiyo dozi umepiga?
Hiyo sasa ukiongeza na hizo nimekupea, hiyo itakuwa sawa.
Iko sawa tu.
Hiyo iko sawa. Sasa usisahau kumpea bana.
Sitasahau, sitasahau.
Usisahau.
Umesema asubuhi
Hiyo sasa asubuhi saa 6 na jioni.
na jioni.
Hiyo italeta nguvu yake ikiwa sawa kabisa.
Kwa hivyo ni mwanzie kesho asubuhi.
Jioni ukifika utampea ya kwanza ukishachemsha.
Oh. Sawa. Chisaka. Chisaka.
Atakuwa sawa tu. Unajua sasa hiyo kitu ni kama ilikuwa inampeleka.
Uko sawa sasa, si ndio? Sasa ni kama ana gain energy kidogo kidogo.
Ya pole pole. Unajua sasa dawa pia ikiingia haiwezi mpea tu nguvu mara moja. Inakujanga tu pole pole.
Okay. Nilikuwa na wasiwasi.
Kwa masaa machache tu utasikia hata ataanza kukuambia bana, nataka kula kitu bana.
Au namuelewa huyu. Huyu atakula.
Atakula hiyo sasa, ngoja tu masaa kidogo tu.
Chisaka, unanisikia? Unanisikia, si ndio? Unanisikia? Eh. Hey guys, we thank God man. We thank God. Ameamka. Mwili umerudi sawa, ngozi yake iko sawa. Ile yellow nilikuwa naona imeform, saa hizi iko sawa. Acha nitoe hii nguo ya white. Chisaka, ona. Unaweza ongea? Uko sawa sasa? Unajihisi aje?
Usiwe na wasiwasi, sasa atakuwa tu sawa.
Asante daktari. Namshukuru pia Mungu kwa kumrudisha.
Na maombi yako pia naona haijapotea.
Tunasema asante. Mungu amemponya.
Yeah.
Mungu amemponya. Manake vita yenye tumepigana na huyu kijana tukiwa huko kwa hiyo msitu si rahisi. Si rahisi. Ni Mungu amefanya vizuri amrudishe. Tulikuwa tunaumia na tumetoka naye mbali. Singeliweza kumwacha.
Umefanya vizuri kwanza kumleta huku.
Chisaka. Hebu unaweza inua mkono juu. Hebu inua mkono juu.
Pole pole tu, usinue na haraka.
Inua, inua. Inua.
Pengine bado mwili haijarecover vizuri, tukimsaidia nadhani inaweza kuja. Nadhani tunaona bado at least iko na nguvu kidogo. Unaona irudi tu flat.
Unajua naelewa njaa pia inasababisha.
Yeah.
Niko na matumaini atarudi sawa.
Atarudi sawa, atakuwa tu sawa.
Sasa unaweza simama?
Bado pengine tu akisaidiwa.
Haina shida. Wacha sina haraka. Daktari, sina haraka. As long as hapa tuko safe.
Iko safe. Tukimpea tu masaa kidogo atakuwa sawa and then hata ataongea bwana.
Sina haraka. Oh.
Ataongea.
Sawa, as long as hapa tuko sawa. Mimi kitu nitafanya tu, nitatafuta kitu ya kula, nimpe akule, arudishe hiyo nguvu.
Hiyo nguvu.
Eh.
At least apate nguvu ya kusimama.
Kisharudisha. Yeah, na kuongea. Mimi itabidi nimevumilia tu, yeye arudi sawa. Ndio.
But hiyo dawa itamalizana na hiyo sumu kabisa.
Okay.
Hiyo mambo na sumu hiyo tumeshamaliza hiyo.
Okay. Sasa uko sawa sasa. Mwanze shukuru Mungu. Sisi pia tunashukuru Mungu kwa kukurudisha. Tulikuwa tumekumiss.